Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo, na leo tuna somo jipya kabisa linaloitwa Omba Mungu akupe masikio ya rohoni. Masikio ya rohoni. Kuna masikio ya rohoni na kuna masikio ya mwilini. Tutaangalia kwa kina. Tuombe. Tunakushukuru Baba mbinguni kwa ajili ya siku ya leo. Bariki ujumbe wa neno lako popote utakaposikika, Mungu kapate kukuzalia matunda. Tunaomba uvuvie nguvu za Roho yako Mtakatifu ili kila anayesikia Bwana ukapate kusema naye kwa namna tofauti sana, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Bwana zifunike ujumbe huu, amen. Kwa nini tunazungumza kuhusu usikivu wa ndani au masikio ya rohoni? Ni kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Ukisoma katika lile neno la Warumi sura ya 10 mstari wa 18 inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo kuna kusikia kwa namna ya ndani na kuna kusikia kwa namna ya nje. Nje tunasikia kwa masikio haya, lakini kuna namna neno unatakiwa ulisikie ndani yako. Kuna masikio ya ndani. Kwa nini? Katika siku hizi za mwisho kutatokea vita kubwa sana, na hiyo vita itakuwa ni vita inayopigana na imani za watu. Na kama itapigana na imani za watu, moja kwa moja itaanza kupigana kwanza na usikivu wako mbele za Mungu. Watahakikisha wameyaziba masikio yako ya ndani. Kwa nini? Kwa sababu Warumi 10:18 imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo kama katika lile neno la Luka sura ya 18 mstari wa 8 linasema, lakini Kristo atakapokuja ataikuta imani duniani. Maanake kama hataikuta imani duniani, kutatokea vita ya imani. Na kama kutatokea vita ya imani, shetani kabisa anajua imani inatokana na neno, na hilo neno ni lile mtu analosikia. Kwa hiyo atapambana na masikio yako ya ndani ili usisikie neno, na usiposikia neno utakuwa huna imani ndani yako. Kwa hiyo nini unatakiwa ufanye? Omba, ombea usikivu wako wa rohoni sana uweze kumsikia Mungu. Katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 unaweza ukaona yule mtoto Samueli. Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 2. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Nini nachotaka kusema hapa ni kwamba alisikia sauti, lakini hakuweza kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti ya mwanadamu ambaye ni Eli. Ndio maana unaona amemuitikia, lakini ameitikia sauti nyingine, lakini amemwendea mtu mwingine. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kutakuwa na sauti nyingi ambazo zina udanganyifu ndani yake, na huenda utaendea vitu vingi ambavyo sivyo vilivyokuita. Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 4 ameeleza vizuri kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani ya kweli wakizifuata roho zidanganyazo. Hizo roho zitadanganya kwa mfumo gani? Kwa mafundisho, zitadanganya kwa mahubiri, zitadanganya kwa Yani zitadanganya kwa njia ya sauti, lazima zitakuwa zinazungumza hizo roho. Lazima uelewe katika ulimwengu wa roho, roho zina vinywa, roho zina sauti, kwa sababu zinajua zikitoa sauti, wewe una masikio utazisikia. Lakini ni kitu ambacho unatakiwa uombe ni kuomba masikio yako ya ndani yaweze kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti ya wanadamu. Samueli alikuwa mtoto, ndivyo Biblia inasema. Inasema Samueli alikuwa mdogo na kulikuwa hakuna mafunuo dhahiri katika kumjua Mungu katika nyakati zile. Nataka some katika Samueli wa kwanza sura ya 3. Kwa hiyo aliitwa na Mungu akamuitikia vizuri, lakini akaendea mtu. Kwa tatizo tu sio kusikia. Tatizo unaposikia lazima ujue hiyo sauti uliyoisikia imetoka kwa nani, kwa Mungu yupi. Usikute unaitikia sauti ya Mungu alafu unawaendea miungu wengine. Sasa ombea usikivu wako wa ndani mara kwa mara. Kubali kuachilia damu ya Yesu kwenye usikivu wako wa ndani, ili kama kuna nta yoyote iliyojikita kwenye usikivu wako, kwenye masikio yako iweze kuyeyuka. Lakini omba kuifahamu sauti ya Mungu. Katika kile kitabu cha Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 15 utaona anasema, kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Kwa hiyo kondoo ni wewe, mchungaji ni Mungu wako. Lazima ujifunze kujua sauti ya Mungu. Lazima ujifunze kutofautisha neno la Mungu alilosema na neno la mwanadamu alilosema. Mwanadamu ana neno, lakini maneno, Mungu ana neno. Mungu akisema na wewe unamsikia na unamuelewa. Kwa hiyo katika kile kitabu cha Ayubu 22:21 nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Kwa kiwango chako cha kumjua Mungu kinategemea na kiwango chako cha kupokea neno la Mungu na kulisoma na kulielewa. Kwa hiyo omba Mungu aondoe kila kilichokamata usikivu wako wa ndani, uweze kumsikia Mungu. Neno la Mungu linazungumza kukazia sana mambo haya ya masikio ya ndani. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 7 anasema, yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sasa ukisikia neno la namna hii unafikiri kwamba kuna mtu ambaye hana masikio kweli, labda kanisani kwenu wana masikio ya mwili, lakini walio na masikio ya rohoni ni wachache sana. Kwa hiyo ndio maana neno likisomwa, hata ukiambiwa baadaye umejifunza nini, hujui, kwa sababu ukulisikia kwa namna ya ndani, ulilisikia kwa masikio ya nje, sio masikio ya rohoni. Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 22 inaeleza tena, yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 13 anasema tena, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili. Maanake aliye na sikio alisikie neno hili. Hakuna masikio, hakuna neno utakalosikia ambalo Roho ayaambia makanisa. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 11, yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sasa ukisoma katika ile Zaburi ya 62 mstari wa 11 anasema, mara moja nimeyasikia haya kwamba Mungu ana nguvu. Kwa hiyo unatakiwa usikie mara mbili, usikie kwa ndani, usikie na kwa nje. Unaposikia, hata mimi ninavyozungumza hapa, lazima unisikie kwa masikio ya mwilini, lakini lazima unisikie kwa ndani, usikie neno kwa namna ya ndani. Mtu wa ndani ana masikio, mtu wa ndani ana macho, mtu wa ndani ana mikono, mtu wa ndani ana utayari. Kwa hiyo kuna usikivu wa sikio la nje na kuna usikivu wa sikio la ndani. Shetani akitaka kupigana na imani yako, atapigana na masikio yako, yani usikivu wako kwanza.
Na hicho ndicho kitakachotokea kwako. Hali za kiroho za masikio ya ndani za watu zinatofautiana na zinasababisha aina fulani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo maisha yako unayoishi sasa yameamuliwa na aina ya sauti uliyoisikia na ukaitii maagizo yake. Kwa hiyo cha kwanza, hakikisha unachosikia lazima ukielewe, kisha ukitekeleze. Cha pili, itakusaidia nini ikiwa una imani lakini huna matendo? Kwa hiyo jitahidi unapolisikia neno la Mungu litengeneze imani ya kutenda, ya kuwa mtendaji wa hicho kitu. Jifunze kuomba mpaka Mungu akusemeshe na akupe maelekezo sahihi. Lakini kuna tofauti kubwa sana ya kumsikia Mungu wewe mwenyewe binafsi na kumsikia Mungu kupitia watu. Kwa mfano ile Samueli wa kwanza sura ya 3, unaona kwamba asubuhi ile alivyomwambia Samueli, nieleze Mungu alichokuambia. Maanake hapo alikuwa anamsikia Mungu kupitia mtu ambaye ni Samueli. Lakini Samueli alipokuwa anamwendea Eli, hapo alikuwa anamsikia Mungu lakini anamwendea mwanadamu. Hizo kuna tofauti mbili. Kwa hiyo muombe Mungu akupe neema hiyo iweze kukusaidia na ikakuvusha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba kwa ajili ya mtazamaji popote alipo, tunaombea masikio yake yafunguke ya ndani. Tunanyunyuza na kuimwaga damu ya Yesu Kristo ndani yake, kufungua masikio yake ya ndani sasa, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza na majeshi yote ya pepo wabaya yavunjike na kuachia masikio na usikivu wake wa ndani aweze kumsikia Kristo. Katika jina la Yesu ninavunja na kusambaratisha kila nguvu inukayo ya giza. Amen. Kama hujaokoka, hakikisha unasoma ile Zaburi ya 51 yote na unalisoma neno la Mungu kwa ufasaha. Tutatoa sehemu ya pili ya namna ya kuombea masikio yako ya ndani. Mungu akubariki sana.